Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Bana, wewe umesema wewe ni mmoja kati ya wasanii au watu maarufu ambao wataoa mke mzuri sana.
Sana, mke wangu mzuri sana.
Bana, Mwijaku ni mmoja kati ya mtu ambaye anasema mke wake ni mzuri mno kuliko wanawake wa wasanii wengine kabisa.
Kweli mke wa Mwijaku ni mzuri sana. Yaani mke wa Mwijaku ni mzuri sana sana kama Mwijaku anavyosema. Lakini mke wangu mimi ni mzuri sana kuliko hata mke wa yoyote. Yaani mke wangu mimi ni msichana ambaye yeye mkimwona anasema mkali. Yaani hata Kindiki yenyewe umemuona hapa.
Mimi nimemuona.
Wewe unasemaje?
Mkali.
Basi mke wangu kwa hasa tena mke wangu anakuwa mke mzuri kuliko mtu yoyote wa entertainment. Mke wangu mimi ni mzuri, mdogo, mbichi. Yaani ana kila sababu, mtu mwenye imani ya dhati, pole, anasali sana.
Anasali sana.
Sauti yake, mke wangu mzuri. Kwani muangalie mke wangu.
Anamwangalia tena mkali.
Mke wangu yaani naweza mimi mpaka mdogo wangu mtoto Mtwara Lino nika nyumbani nikaanza nikaa tu hivi nikanamwangalia mke wangu video zetu tulizoshoot, anambia mwanangu tukuozeshe kesho. Anambia tulia, mbona kama hivyo? Kwa maana mke wangu mzuri sana.
Bana, mambo ya ndoa kumbe ameshaanza na nini kabisa.
Sio na hizo tunaenda kupima nguo hapa. Umeona mke wangu?
Bana, kweli chuma mwana. Chuma.
Au unasemaje?
Yaani mimi nakubali sasa hivi.
Au uamini?
Mimi nakubali sasa hivi mwanangu.
Mbona mke wangu? Upepesa pande zo.
Sasa mimi na ndani kuhusu huyo.
Wewe una za ndani sasa. Tajua hujui.
Bana Mkali, hongera sana. Sasa harusi nyingi za mastaa zimekuwa na matashtiti kinoma. Tumeona juzi harusi ya Aristote ni moja kati ya harusi ambayo ilitikisa kwa namna yake. Tumeona mtu kashuka na helicopter na nini.
Yeah.
Na Mama Ashura amekuahidi helicopter.
Helicopter.
Kuna kitu gani cha tofauti ambacho tutakifanya? Itakuwa kama historia itabaki.
Kikweli mimi of course sina uwezo huo mkubwa wa kufanya kama alifanya Aristotle vile, sijui ma helicopter, sijui manini. Na hizo gharama kikweli si bwana nifanye maana ndoa si bwana nifanye vitu vingine vya maisha. Mimi sina maisha yako ya maigizo kiasi hicho. Yaani sina uwezo huo. Yaani nitumie harusi yangu milioni 20, milioni 20 si bwana nifanye ninunue hata gari nimpe mke wangu aendeshe. Kwa hiyo mimi nitafanya harusi ya kawaida katika uwezo wangu. Siwezi kuforce kufanya vitu ambavyo sina uwezo wangu. Kwa hiyo nimefanya kitu basi iko ndani ya uwezo wangu. Kwa hiyo siwezi kusema nitafanya vikubwa nikawaaminisha watu uongo. Ila kikubwa ni kuoa, kikubwa ni ndoa tu ipite. Kwa hiyo utakachokifanya kiwe kidogo, watu watakula, watakunywa, watasaza, kwa muziki kumbeni tutacheza, tutaenjoy kama harusi zingine za kawaida zinafanyika. Lakini sio kusema sisi nitakodi ma helicopter, sio mandege, nitarusha mabomu ukumbini. Hapana, kawaida tu.
Bana, swala la ndoa ya Mkali tumelimaliza. Director wangu Jema nafikiri kuanzia tarehe 24 na nini, michango sisi ndio tutakuwa tunatoa. Lakini pia kwa mtu ambaye anahitaji kumchangia Mkali, kwenye bio yako pale kuna namba yako.
Mapema sana. Pale niambia kuna namba yangu pale, lakini pia kadi niliposti pale, kadi na namba 2, namba ya Voda, namba ya Tigo. Kwa hiyo wakichezesha pale, alhamdulillah, katika ubani wa dua namuombea anayefanikiwa alipo.
Bana, kwa kitu chochote ambacho tuko nacho, this is serious. So serious. Kwa mtu yote ambaye ana kitu chochote, labda ni fans wa Mkali, anatamani kuwa mmoja kati ya watu ambao watahudhuria ndoa hiyo, bana, namba Mkali ameposti pale kupitia kadi yake, lakini pia kupitia page yake Instagram ambayo inaitwa Mkali Wenu.
Original, mkaliona original Instagram, mkaliona original YouTube, mkaliona original TikTok, mkaliona original everywhere. Yeah.
Bana, direct jamaa, hilo swala mimi naona kama tumelimaliza hivi. Bana, swala kiki mzee Mkali. Kiki zimekuwa nyingi sasa hivi. Tumeona juzi Rhino King moja kati ya
Kajiua. Line alijua. Line oh boss anaenda kule chakula boss toka au kapata ajali. Line alijua bwana. Line kiki zipo. Hiyo kiki tulizungumzia, kiki sio mbaya kufanya kwa sana zetu. Kwa sababu kiki ni sehemu ya entertainment. Watu wengi hawajui kiki ni sehemu ya entertainment. Ila which kind of kiki are you doing? Ni aina gani ya kiki unafanya?
Kiingereza kidogo tumefanya.
I'm good in English, but this is here. A lot of people they don't know that I am good in English and Swahili. To do kiki is not bad, but which kind of kiki are you doing? Unaweza kufanya kiki ikawa na matokeo positive ika fresh, lakini kufanya kiki ikiwa na matokeo negative sio vizuri sana. Let's say kiki kama kufa, kama mimi unavyojua kuna matukio matatu duniani: kuzaliwa, kuoa, kufa, makubwa hayo.
Kubwa sure, hadi kwenye vitabu vya dini.
Kwa hiyo haya masuala hataki utani. Kama leo nilivyokuzungumzia swala la ndoa ni serious, hataki kufanya utani katika ndoa. Au swala la kufa ni swala ambalo lina it's very sensitive, inabeba emotions za watu.
Very sensitive.
Kwa hiyo sio sahihi kufanya hivyo. Rhino kafanya, tuliona Meja Kunta kafanya, Rhino naye akaiga. Sio kitu kizuri. Sio kitu kizuri kujua.
Wewe umejuaje kama Reno unaikaiga?
Sasa ndio Rhino sasa kafanya kifo kafa ajafa. Ni brother, tupo kwenye management moja ya Kida OG, lakini haijakaa poa, haijakaa poa. Japokuwa inaweza kuwa kafanya kaona mwenyewe matokeo yake kwake. Unajua kitu chochote anachokifanya inaweza kuwa sisi wengine tusione faida yake, lakini ukaona faida. Kama hivi ninavyochekesha, lakini wengine sijui faida gani ambayo naipata, lakini mimi ndio najua faida gani napata. Kwa hiyo sio vizuri kwa sisi ambao tunaipokea, lakini inaweza kuwa kwake imemletea faida kwa sababu kaachia ngoma yake EP, kaziachia hivyo, lakini
Bana, hii ya juzi lakini tumeisikia tena hii ya Meja Kunta kufumaniwa, watu bado wako kwenye mstari katikati. Kuna baadhi ya watu wanasema ni kiki, kuna baadhi ya watu wanasema sio kiki. Ilikuwa kitu OG, lakini pia tumeanza kumuona Meja Kunta anafanya interview leo amefanya interview nyingi sana, amefanya na baadhi ya media nyingi sana interview. Baadhi ya watu wanaona kama ni kiki. Wewe kama msanii mwenzake pia, wote ni wasanii, wote tunafanya sanaa. Kama hii ni kiki, unahisi Meja Kunta unamweka katika kundi la watu gani?
si mtu tu wa kiki tunachomzungumzia, msanii wa singeli mwenye kupenda kiki. Ndio maana kwenye kundi hilo. Meja ni nani? Meja ni msanii wa singeli mpenda kiki. Basi inakuwa hivyo simple, kwa sababu alifanya kiki zake ya kufa watu kaona, kama ya kufumania.
Lakini ile na wewe ni mmoja kati ya watu ambao waliamini kweli.
Yeah, of course mimi niliamini kwenye kufa kiukweli kabisa niliamini, lakini baada ya kugundua kiki yani mimi nilijisikia vibaya kwa sababu ni kijana wetu anafanya vizuri. Kibia kama Yesu yake ya kufumaniwa. Kama kweli kafumaniwa kweli ndio wanaume ulijali. Kufumaniwa nao inasaidia, unaonekana wewe sasa jamaa anapiga mechi. Kwa mtu wa kiume kama Dulvano hujawahi kufumaniwa, hata inakuwa kipengele. Lakini kama kiki anakosea, sio msanii. Alafu unajua Meja Kunta ni msanii mzuri. Akimba kama na hani, dini nayo ipo. Abezi katika muziki, afanye kiki sio mbaya, lakini sio too much, anakuwa anakosea. Yeah.
Bana, kitu gani cha mwisho ambacho tunawaambia mashabiki wa Mkali, lakini pia tunawaambia watu ambao watakuwa mmoja kati ya watu ambao watahudhuria kwenye sherehe yako?
Bwana mkuje kwenye harusi yangu tarehe 16 Januari. Mje muhudhurie, ni harusi ya kweli. Chengee mimi nawapenda sana. Lakini pia mniombee dua katika ndoa yangu inshallah.
Idum dum basi.
Sio dumdumu, ndoa yangu mimi inadumu. Ndoa yangu mimi nikimwoa mke wangu sije yani mke wangu naomba yani nimkosee, anikosee, tutadumu tukivyote kwa sababu mimi namwamini sana mke wangu. Kitu cha kwanza katika ndoa ni kuaminiana kivyovyote vile. Yani kwa sababu leo hii ukioa, ukitafuta kosa la mwenza wako hawezi kulikosa brother. Yani binadamu yeyote ukimtafutia kosa hawezi kulikosa.
Sure.
Lakini ukimwamini mimi mke wangu nikampigia simu. Kwanza namwamini mke wangu. Yani ni mwanamke ambaye mke wangu ni mwanamke ambaye hata nikimpigia simu usiku nikuta anatumika usiku wa manane.
Pigie basi Mkali tu. Pigie bwana, tunampigia simu mke wa Mkali.
Yani si doubt kwamba eti anaongea na mchizi.
Anaongea na mchizi.
No, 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 no. Najua mke wangu yuko anaongea nani, yuko anaongea na mama. Ah, okay sawa. Yani kwa sababu nampenda mke wangu. Japokuwa sijawahi siku moja kupiga.
Umemsevu vipi?
Mke wangu ni msave tu Spakila. Spakila ni jina langu. Kwa hiyo mimi na ni mwili mmoja. Kwa hiyo msave tu Spakila.
Direct jamaa, chukua vitu. Chukua tu vitu vitu hivi.
Mke wangu.
Mke bwana wa Mkali bwana.
Mke wangu mimi ni mzuri.
Ndoa tarehe ngapi hiyo?
Ndoa ni tarehe 16 bwana. Tarehe 16 bwana inshallah. Tarehe 16 mwezi wa kwanza, simu inaita hapa mke wangu.
Bara simu ya mke wa Mkali inaita.
Hello mke wangu.
Mambo.
Poa, asalamu alaykum.
Salamu alaikum.
Vipi I miss you too, uko poa?
Poa, vipi?
Safi, niambie mke wangu.
Umenisusa.
Sijakususa kwa nini mke wangu?
Hmm.
Eh?
Umenisusa kwa nini?
Hamna, nilikuwa naendesha gari ndio maana sijakujibu message mke wangu.
Ukafanyaje?
Nilikuwa naendesha gari, nilipeleka kadi kule kwa mama Ashura.
Haya, vipi?
Shwari, kuna jipya?
Hakuna.
Ah, nakupenda mke wangu.
Hakuna pia.
Ah, basi baadaye mke wangu.
Na poa.
Ah, nije au nisije? Mwana mke wangu mpole kabisa, hana maneno mengi.
Bwana Direct jamaa, umejifunza nini? Bwana Mkalimaliza bwana, tunamaliza kwa kitu gani?
Aiwa, mimi nawapenda sana. Msikose kwenye harusi, msikose kwenye nichangieni basi jamani. Afu kuna watu nimewapa kadi hata nichangie jamani kweli.
Ama labda amechangia shilingi ngapi?
Mnapata shilingi 10 hajachangia watu wengi, hakuna mtu pekee alochangia mwanangu mmoja akachangia shilingi 50,000 yule pale Mkongo. Yaani yule tu. Lakini kwa tayari alichangia maisha. Ila fresh jambo litafanyika. Mimi nakwambia mpaka dakika hii kwa tayari alichangia. Nichangieni jamani, nichangieni bwana. Nichangieni bwana. Jambo la heri hili jamani, nichangieni bwana. Sio mpaka nikifa au nikiwa kumbe kweli nichangieni bwana jamani. Naenda kuanza maisha mapya bwana. Jambo la heri bwana, nichangieni bwana. Mambo gani?
Bana, mimi naitwa Kenny Kalisa, behind the camera. Ni mwanangu Jema, mmoja kati ya mtu ambaye mimi namkubali sana, alikuwa anafanya na waka na shine na look good. As you see, have a nice time, man.